Yo, what's up guys, mazee rada gani, this Prince in the moment mazee, and today I'm here with such an amazing crew with me. Niko hapa, I'm alongside so many logo, this Prince Raymond, so many logo, this is Japan Karani. So actually leo tuko hapa, I'm inside Masinde Muliro University na niko hapa kupiga story na hawa jamaa wawili, they are very very influential in this country. Tuko hapa tuongee, waniambie journey and everything. So tunapiga story. Niaje Prince?
Oh, fiti sana.
Yeah, Japan.
Ni aje, ni aje bro?
Rada gani?
Niko fiti.
Uko fiti?
Niko poa.
Yeah, so actually my name is Prince. Yeah, welcome to the channel. So nataka nianze na wewe Prince, eh?
Yeah.
Kitu ya kwanza tu nataka nikuulize. Why did you join Twitter?
Oh, kitu yenye ilifanya nikajoin Twitter. So mi siwezi nikasema ni out of peer pressure. Mi nilijipeleka tu mi mwenyewe. So tuseme mi nakuwaga mtu self driven. So nilijiendesha hadi hapo. Si ati niliona watu wakitweet. Yeah.
Oh. Alafu Japan, why did you just choose Facebook over Twitter? Like umemeja sana Facebook. Facebook usha, you have taken over. Why did you major on Facebook?
Unajua sasa Facebook, mi niliangalia as in Facebook ni application iko common. Kila mtu ako nayo.
Yeah.
So when you write your jokes or you educate people using your maybe your post nini nini ina reach kila msee. Unaona kitu kama Twitter si kila msee ako nayo. Hata sahii campus hapa MMUST ukisema wasee wangapi wako Twitter, utapata yenyewe si watu wengi wako. Alafu Facebook nayo, Facebook unaweza reach hadi ule msee tu wa village, unaona. Yeah, that's why mi nika choose Facebook juu most of the people wana ni accessible.
Yeah, alafu so Prince Raymond, ulijoin Twitter kitambo sana. So tell us the journey, au vile journey imekuanga mazee.
Ka kawaida safari nayo haikuangi rahisi.
Yeah.
Safari zote zinakuanga ngumu.
Bana.
So nilijoin Twitter 2018, nikaanza safari yangu. Unajua ukiingia kwanza unabakingi kwanza unajiongelesha. Nikajiongelesha ongelesha 2018, but sikujiongelesha sana. So account nayo ikaanza kupick at least, nikaanza kupata ma likes, ma retweets. Account ikasonga vizuri, nikafika 2019. 2019 haikuanza vizuri January. Juu January 2019 sasa ndo nilikuwa bado block yangu suspension yenye nilikuwa nimepewa Twitter bado ilikuwa inaendelea.
By the, hebu explain to us nini ilifanyikanga hiyo time?
So unajua kuna huyu the so called comedian anaitwa Mulamwah.
Mulamwah almost killed your dream.
So Mulamwah pale kuna kitu ilipost, then akaniambianga, akanishongo hadi niliekanga screenshot, akaniambia "You'll never be what you want." Nimeona, akaniambianga nimeona profile yako, nikaona bio ati you are a spoken word artist na utakuwa great guy siku moja, but akaniambia "You'll never be what you want to be." Na akaniambia kamaliza hapo akasema iko in capital. So nasajua pia mimi nikamreplya, tukaanza hapo kidogo kidogo, sijui nini ili happen. Account ikaenda suspension hapo date 24. Nilianza kusherehekea Christmas nikiwa na maumivu.
Block. Ulikuwa ushakula block ya Twitter.
Nikapata hiyo suspension. So ndo nika appeal sasa.
Oh.
Nika file appeal ya kurudisha account. Account ikarudi, nikaanza safari tena. Safari nayo ya 2019 haikuwa safari rahisi vile. After hiyo season tu ya corona tu, hizo ima stuff za corona.
Yeah.
Hacker akaangalia account yangu, akaona account yangu ni mzuri kwake.
Akapiga hack.
Wakahack ikaenda. So hadi nikakuja nikaambiwa wasee account imeenda.
Iza.
Unajua na si kila mtu anaaminingi account imeenda.
Yeah.
Wengine wananiambia hakuna vile account itakuwa hacked.
Unadai tu kutrend.
Ama wengine wanasema ni attention, mwingine anasema ni mwingine anasema account uliuza.
Yeah, unatafuta attention sijui nini. Okay.
Yeah. But then sasa nika file account ikarudi ikiwa sawa. Ndio hadi watu wengine wakaanza kusema, nikapatana tena msee mwingine akaniambia account yake imekuwa suspended, imekuwa hacked.
Aha.
Basa mimi nikamuuliza, nasi nyinyi mliniambia account ya Twitter haiwezi ikakuwa hacked. Yako wamehack aje? Juu sasa hao ndo baadhi ya watu walikuwa wananiambia. Mimi nilikuwa natafuta tu attention. Yeah.
Oh.
Haya, account ikarudi, tukaendelea na safari. Lakini tena safari tena ikaanza tena kuwa ngumu. Jack akanipigisha shadow ban.
Jack mgani?
Jack ndo CEO wa Twitter. So tunasemanga ukipigishwa shadow ban unajua Jack amekupenda sana.
Oh. Oh. Hey, watu wa Twitter mtatufundisha mambo hii Kenya.
Amekuita uende umtembelee. Sasa Jack akaniita niende nimtembelee.
Alikuita visit.
Akachukua account yangu.
Aha.
Sasa akanyonga account. So unajua account sasa ikiwa shadow ban inashuka impression. Kitu ingine huwezi ukafanya tags. Unajua sometimes ilikuanga tuna depend kwa tags, at least tunapata unga. So hauwezi ukafanya tag juu mtu anaangalia account yako anasema hapana, account yako iko shadow ban, hakuna impact tunaleta kwa gigs zenye tunafanya.
Yeah. Oh, kweli.
So unakosa majob. So inabidi tunafanya zile job zenye si za kufanya tags. But hii mwaka ndo 20, tuko 21.
In 2021.
2021 hapo May. At least nikaachiliwa mateka na Jack. Sasa hii account ya sasa
Karudi Twitter. Hapo ndo nilianza kuona umeanza kupost post tena.
ndo nikaanza sasa kupost post tena.
Oh. Alafu Japan.
Yes.
So wewe you have majored on Facebook.
Na niko Twitter, si ati mi niko application yote.
But umemajor sana Facebook.
Nimemajor sana Facebook juu.
Hebu tupe journey how it has been.
So journey Facebook si mchezo, by the way. Facebook si mchezo. Kuna ile community standards ya Facebook, when you don't meet them, account by the ya Facebook ikiendanga inaendanga once.
Kabisa.
So mi hata journey yangu ya Facebook penye ilianza ni I used to tweet my thoughts na tweet kitu kupost. Unajua tweet ni ya Twitter. So nikiposting stuff, naona impression nayo watu wana like, wana comment, naona watu wanakaa kuni follow follow hivyo. So it led to mi nikafunguanga page ya kwanza. Page ya kwanza nilikuwa najiita Japan Karani. So nikafunguanga hiyo page, ikafika saa hiyo page saa iko 10K, but ni hanging page. Inamaanisha sina access, I can't access my page. Iko tu ina hang.
Iko tu.
Iko tu uko media. So ikafikanga 10K account, sijui kukaendaje. Yeah, si kuwa in position to kurudi kwa hiyo account. Na this thing, hii kitu ndio inakuwa uchungu sana kwa influencers. As in ukuwa ugroisha account ifike sometime account imekuwa influential, then hiyo account inaenda ikaenda tu hivyo, sijui nini ili happen.
Yeah.
So ikabidi nikapatana na akina Prince, akina Steve Breezy, by the way, akaniambia fanya aje, we anzisha tu ingine from zero. Sasa ikabidi nikafungua account ingine nikaanzisha from zero. But for now hiyo account nimeweka admins, nime create accounts mingi na nikaweka admins. So shida hapa inatokeanga na ukiwa na page yako kama ni influential page na usiweke admin moja. Unajua ukiweka admin moja itafika time account yako itakuwa blocked maybe, ama account ya penie kitu ya penie account. So ni supposed kuwa na admins wawili so that kama you can't access from this point, you access from the other side. So Facebook yenyewe ni noma nayo kugrow si mchezo. Unajua huko hakuna story kama kuna hii story Twitter, kuna kuanga na ile story na ma gain train. Kuna tu venye ma space, hiyo stuff ndio inafanya mtu agrow.
Maspace. Yeah.
Facebook hakuna kitu kama hiyo.
Facebook ni bidii na bidii.
Content yako na bidii.
Yeah.
Yeah.
Alafu so Prince Raymond, unajua apart from influencing, wewe uko na vitu mingi wewe unafanya.
Yeah.
First of all, wewe ni artist. Hebu ambia watu how being an artist is.
Nafanya spoken word. Pia ni kujaribu jaribu juu yenyewe hii maisha naye si mchezo. Pia naandika stories kama vile Karani huwa anaandika stories.
Oh, kama zile stories za Prince Raymond.
Yeah, sana naandikanga stories na post stories huwanga na post tu kwa FB page.
Yeah, nazifollowingi sana.
Yeah. But sasa nini spoken word na post YouTube. Sometimes kwa Twitter na post mara moja mara moja.
Oh. Alafu Japan, apart from being an influencer pale Facebook, maybe kuna kitu ingine unafanya na ungependa watu wajue.
Mi ni creative as in all fields. Mi ni meme lord, naundanga memes. At the same time mi naeza advice wasee. Mi ni msee naeza advice watu. Kitu ingine ni mi by the mi naona naeza fanya tu kila kitu.
Kila kitu.
Yeah, creativity as in terms of kuunda vitu mpya mpya nini.
In short, multi-talented.
Mi ni multi-talented, yeah.
Alafu Prince, so not long ago kuna history ya Oppo Kenya.
Yeah. Yeah.
They were having a giveaway.
Yeah.
Alafu wakawapea challenge and you guys were to, if anybody wins the challenge alikuwa ashinde. But things turned out to be messy. I remember that day niliamka nikaingia Twitter nikapata Twitter kuna wakamoto, so maybe you can share with us what happened that day.
Unajua Oppo walileta retweet challenge, so unajua kulingana na vile hao walikuwa wamesema kwa retweet challenge yao, walisema Msee mwenye atapost post yake aeke hizo tags na apate mwenye atakuwa na the most engagement, si atapewa? Akasema atapewa, kuna hiyo simu yenye walikuwa wanatoa hiyo mpya ya.
Hiyo Reno 6, yeah.
Akasema watapewa simu. So si tukaingia challenge hapo, mimi nikaingia challenge. Nilikuwa na jamaa fulani anaitwa Mr. Right, tukachapa chapa. Mr. Right akamaliza wa kwanza, mimi nikamaliza wa pili. And then boy mwingine alikuwa watatu. So si tukaongoja wa announce winner. But sasa winner naye wenye wali announce waliamua winners wasikuwe winners. So wakaleta winners wao.
Wakaleta winners wao. Can you tell us how the accounts, hizo accounts walisema ni winners, zilikuwa zinafanana aje?
So hizo accounts nazo hadi tulishangaa juu unapata account ingine iko na like less than 20 followers na imeshinda.
Na iko imeshinda.
Ingine unapata ilipost post yake hadi hata ikufikisha. Ingine nilipata kuna ingine, ule mwingine alikuwa wa IG. Wa IG alikuwa na less than 10 likes.
Wa?
Ah, yeye ndo akaweka pia ati naye alikuwa winner. But sasa tukajaribu jaribu but wakasema hao ndo walikuwa winner, so hadi tukaamua wacha tu tuache tu juu unajua vitu zingine na si must sana.
Alafu Japan, wewe kwa hii kazi ya influencing ushaipata gig ukaoshwa kitu kaa hiyo?
Mi maneno ya gigs, mi by the mi nakataanga, kuna magigs tu ingine siwezi fanya. Yeah. As in, unajua sasa nikipata your business ni legal ama business yako inaweza interfere na ma followers wangu, unaona, mi na deny kitu kama akina online business, kitu ya kuosha.
Oh. You just back out.
Mi by the way, I want to protect my fans as much as possible. As much as nini my greed for money is concerned, si suppose ni expose them to such stuff, but nikipata gig smart nayo nafanya.
Yeah.
Yeah, nikipata clean something na inaweza fanya na inaweza fanya.
Unafanya. No. Alafu Prince, so unajua being on Twitter, people think that we just there to joke.
Yeah.
They don't know that there is a positive side of Twitter. Ambia watu there is earning from Twitter.
Unaweza ukabahatika. Unajua naye si ati ni ukiingia Twitter inamaanisha utapata gig.
Ati wewe umeanza ku earn. Yeah.
Yeah. Ndio unaweza ukakuwa uko na followers na bado ukose job.
Oh.
Sa unajua naye maneno ya Kenya vile iko. Connection muhimu kwa kawaida. Yeah, you have to know people. So at least maybe at least ukijua jua watu unakuwa na chances za kupata job zinakuwaga high. But then usipojuana na watu na inakuwa hard sana. But ukijuana na watu ukipata job kadi unaweza ukapata like per month at least unaweza ukapata kama ni less sana. Kupata job moja at least uko na kitu kama 12K.
Per month.
Yeah.
And you are a campus student.
Yeah.
Ladies and gentlemen, unasikiza watu wanakula more than 12 and their campus. Nakumbuka na mzazi anakupea pesa, si ndio?
Mambo ya mzazi hiyo niliachana nayo. So unajua mimi sasa ni mtu mkubwa.
Lakini bado mzazi anakujali. Unajua unatoka kwa mzazi, so mzazi lazima akujali.
Ah, yeah. Mi mzazi ananipigianga simu kuniuliza tu kama niko sawa.
Hiyo tu.
Anamwambianga niko sawa sana.
Okay, anajua unatoa wapi pesa?
Anajua.
Anajua uko Twitter na and all that.
Anajua mambo ya Twitter, mi nategemea Twitter.
Oh. Alafu Japan. So maybe wewe unajua wewe ni student hapa hii shule Masinde Muliro.
Yeah.
Maybe unaweza ambia wasee ways of earning from the media.
Unajua sasa ways of earning from media ni venye tu Prince amesema, ni suppose ujuane na watu. Unajua ukiingia social media ni suppose ujuane na elders. So for me, mi niliingia Twitter nikajuana na wase wakubwa wakubwa, mabazu wa Twitter, kina Kibra Comedians. So unajua wase ndo utaulizia Facebook unaendaje, uko na page inaendaje.
Vile kuenda.
Akina best yangu mimlot mkubwa anaitwa Atril, anajiita Dr. Darel. Huyu jamaa ako Derale.
Dr. Dirale, napenda meme zake.
Huyu jamaa ako nini, ako almost 79K almost nini. So hao ni wase ukijuana na hao huko nini, ukijuana na hao at least wanakuambia gig inaenda hivi na hivi na hivi na hivi. So ukitaka tena kupata gig ni suppose, unajua sasa clients wakikimbianga wanakuangalia, wanaangalia content yako type.
Yeah.
Kama una post uchafu uchafu nini, una post your post si yani ileti impression poa. Unajua company wanaogopa they associate their products and you, unaona? So but kama una post tu stuff engaging na ni stuff educative, inasaidia saa watu wanajua ukiambia your fans they buy some products from this company, they can, yani company wanaweza pata profit.
They will buy.
So hiyo ndo the only way of kupata gigs. Yeah.
Yeah. Alafu Prince Raymond.
Yeah.
Yeah, so when ni student hapa Masinde Muliro.
Yeah.
So obvious, most people know you by now. They know Prince Raymond influencer pale Twitter.
Yeah.
Na maybe kuna kwanga na tule tu DM tunakujanga DM and they're like, Prince, man, you just wewe ni influencer mazee, allow me. So how do you handle such cases?
Unajua na inategemea. Unajua kama nilisikia kuna boy fulani alikuwa anasema ile mambo ya kucover the face na kufire the base. But unajua pia inategemea.
Kucover the oh ni Mr. the school.
Yeah, hiyo stuff yenye alikuwa anasema, but pia inategemea. Unajua huwezi ukasema ati juu unajulikana kiasi utachuu kila mtu. Unajua kuna kitu inaitwanga kuset. Pia unafaa kuwa na set standards. Si ati unakula kila kitu inakuja mbele yako.
Oh.
Na standards na heshima pia. Ukisema we kila dem mwenye anakuja DM muendane tu na yeye na simuona sio ni kama unataka kuwa malaya.
Oh.
Umeona?
Tunakuget. Alafu so Japan, tulisikia fununu ati you are scheduled to start short clips from next week.
Yeah. Yeah, next week by the way clips inaanza. Nimeorder camera na tripod stand. Yeah, niko na members by the way wenye wako willing. So tunataka kung'ang'ana, we brand our comedy, hiyo nini ya comedy, then tutaona venye kutaenda.
Yeah, alafu hope uko na crew una trust.
Mi niko na watu wenyewe.
Yeah, good people.
Crew uko ready. Good people wenye wako, unajua hii stuff na acting by the way inahitajingi confidence. Tunaweza fika kwa soko hapo tuseme tuna act stuff, mtu anasema oh, na crush yake akiniona nikiact hivi sijui nini kihappen.
Bana, nitaachwa.
Hii kitu inatakanga confidence, inataka confidence. Alafu as much as possible the cameraman mwenye ana record is supposed akuwe tu mtu mwingine anaweza record anywhere. Unajua unaweza fika mahali situation fulani you want to record something, mtu wa kamera anasema ah, tusirecord hapa tutachoma, tusirecord hii sijui no, no. You're supposed to muna record any, yani mtu yeah, ukirecord kitu una record anywhere.
Yeah, yani unakuwa inaitwaje? Unakuwa
Alafu kitu ingine na naweza sema kuhusu nini story na recording of videos, si suppose unaenda restaurant or uende place iko na yani environment iko smart ndo you record. Unakuwa creative, you record something, yani una record two videos anywhere. Bora tu si restricted places ile, unajua kuna ile restricted places. Like China mtu una record video anywhere. Kwa mahindi ndani, social unaona. Kama ya mtumba man, si unaona ilirekodia tu hapo akiuza mtumba.
Na akatrend sahii ako Divine Collection anakula pesa yake.
Na akatrend. Yeah. Kitu kama hiyo.
Yeah. Alafu so Prince, yeah, pia nataka uambie watu, unajua once you are a influencer, obvious kuna kamtu.
Yeah.
Are you seeing someone?
Hiyo kitu inakaa tricky.
Swali ni moja, are you dating? Is Prince Raymond dating?
Mimi sahi wacha niseme niko na mtu. Wacha niseme,
Uko na mtu ama unaona mtu ama umetulia na mtu?
wacha tu niseme niko na mtu.
Uko na mtu?
Wacha niseme lakini sijaoa.
Haujatulia na mtu?
Si umeona mikono.
Haujaoa? You're not cuffed.
Sijaoa.
Do you plan to be cuffing? Unajua hii maybe mademu wengi huko nje maybe mnataka mjue ule mtu wenu wa Twitter mwenye anawapeanga jokes mazee, is he married? Ndio huyo hapa, acha awaambie you're not married, si ndio?
Yeah. Mimi kijana mdogo.
Yeah mazee Prince. So mademu aendelee kuja DM.
Mi nasemanga, shoot your shot.
Shoot your shot.
Shoot your shot.
Girls out there mazee, go shoot your shot. Prince Raymond amesema karibuni DM. Yeah, alafu so nikiweza kuuliza, since you joined the institution, hii institution ya Masinde, umegwara aje?
Yeah.
Body count. Body count.
Acha nione. Lakini haziwezi zikakuwa zinafika nini? Haziwezi zikakuwa zinafika tatu.
Haizi fika tatu.
Haiwezi.
Ah, umetupima wewe. Ati tangu you are a fourth year na hujai, ah, umetupima. Since uingie fourth year.
Haiwezi ikakuwa inafika tatu.
So acha niulize Japan, Japan.
Na nikisema sahii mi ni virgin.
Ah, hiyo hata hatuwezi kubali man. Hiyo hata unajua hiyo hakuna mtu atakubali. Japan body count.
Yeah, no, miss. Mbele ya kamera siwezi, I can't.
Ah, lazima tunataka tumwage beans.
No, no, no. No.
Bana, naweza ingia DM ya Gobare hii masaa.
Unataka kuchoma bana, utachoma no. Ah, no, no.
Hauwezi.
I can't. For now, no.
No.
Yeah.
Are you dating?
Me.
Hmm?
Dating. Dating. Ngoja. Me.
Swali ilikuwa moja wadau, nilikuwa namuuliza if he's dating, but umeona, are you dating?
Dating. Me. No. Na mi si date na sidai dem.
Japan Karani is not dating. Na udai dem.
Na mi si gay.
Na wewe si gay. Oh my goodness, so unatuchanganya.
So, sisikie.
Obvious kuna aha.
Unajua mi kitu mi sipendangi ni kupatia dem hopes, as in una waste dem time. Alafu dem unajua dem maybe kuna alikuwa supposed to choose between you and somebody else, na huyo mtu msee alikuwa serious na wewe ulikuwa na joke, unaona. Itafika tu time yani una waste huo dem angepata chances ya kupata msee mwingine. So for me, no, kama sikutaki, sikutaki, there is no need nikutumie.
Prince, where is your home?
Yeah. Oh, natoka home kwetu ni Kitale. Yeah.
Yeah, alafu Japan wewe kwenu ni wapi?
Mi ni msee wa Nax.
Nax.
Yeah.
Yeah, alafu saa Prince mazee, maybe watu wanaweza taka kukufollow pale kwa social media handles zako. Peana social media handles.
Oh, on Twitter Prince Raymond Kenya. Instagram it's Kitalian. Ama unaweza ukasema it's Kitalin. Unajua inategemea na mwalimu wako wa Kiingereza.
Oh, yeah, Kiingereza.
Yeah. Facebook Prince Raymond Kenya na postingi ma stories. Alafu so ukitaka kupata spoken words zangu unaenda YouTube Prince Raymond Kenya. Yeah.
Alafu Japan watu wanaweza kufollow wapi?
For me mnaweza ni follow Facebook page at Japan Karani, Twitter Japan_Karani, Instagram Japan Karani, TikTok Japan Karani, and alafu WhatsApp niko na views kama 1700 views. Yeah.
Yeah, so alafu aha.
Ina mtu anaweza you can add ni my contact, then utakuwa umeview memes. Kitu kama hiyo.
Unaweza ambia watu contact.
Nini ya? Contact yangu.
Contact yako ya WhatsApp.
Si tutaweka comment section.
Yeah, sema nitaiadd tu kwa vida.
Iko kwa video tu hapo chini.
Nitaiadd.
Yeah, you can take from there.
Yeah, alafu so Prince, kuna kitu nataka kukuuliza.
Yeah.
Hii ni tricky kiplani. So, sahi tushaeka red flag kwa Oppo Kenya, si ndio?
Yeah.
But there are other brands zenye ushai work nazo and you can recommend other influencers work na the same same brands.
Yeah.
Maybe unaweza taja hizo brands maybe.
Oh, brands zenye mimi naaminia sahii. Mimi kama sahii kama mimi sahii na trust kabisa, na trust Realme, tunaitwa Realme Kenya. Realme Kenya wanatengenezanga masimu zingine fiti fiti.
Realme Kenya.
Tecno pia wako sawa, Samsung. Unajua pia mimi nishaitumia Samsung, sinionange hivi.
Sifai kukuona hivyo.
Nishaitumia Samsung lakini nilikuwa natembea kwa barabara wakaniitisha nikapeana.
Aje, mwenyewe alichukua, ulikuwa umebeba mwenyewe.
Kuna nilikuwa natembea na simu yangu nikapatana na mwenyewe mwingine.
Mwenyewe saa mwenyewe wa simu.
Mwenyewe mwingine akaniambia, "Oya bro, tunataka hii simu."
Tunataka hii simu juu ni yetu.
Nikawapatia. Nikawapatia at least ndio niishi miaka nyingi niendelee kutafuta zingine.
Okay, alafu Japan. Sasa nilikuwa nataka kukuuliza maybe ushai work na maybe a company that you can recommend any other influencer work nayo.
Mi nimework tu na ma institutions kidogo kidogo kama RBS, inaitwa Royal Business School. Nilikuwa nasimamia simamia shule, as in ku market market kidogo. Alafu tumewahi fanya job na Cover Up. Hiyo ni company ingine ya nini, ni company ya insurance na iko fiti. They can insure your stuff maybe from radio, those stuff. Then mi sijafanya magigs mingi juu I think nilijoin social media this year March. So mi ni msee tu nimeingia, hata sijamaliza 5 months, but niko na following.
Na already uko na following. Imefika how much?
Niko almost 20K on my page. And then niko sijui niko na nini ingine tu hapo sitaki kusema saa hii. So hiyo ni siri.
Hiyo ni siri, kapi ni M-Pesa.
Ya, niko na hiyo sasa, hiyo ndo my nini.
Yeah.
Nang'ang'ana nayo.
So unajua, a part of my nini, okay, before I go far, if you have made it this far into the video, just hit the subscribe button, like button, pale comment section, cheza kiwewe. It helps us a lot mazee. So, Sir Prince, nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Yeah.
A part of my show, wakati mimi na interview msee, kuna very very important question lazima niulize.
Yeah. Yeah.
How much is your outfit? Like natakanga nijue mtu nimekaa naye amedress how much.
Yeah.
So maybe we can start from top to bottom.
Yeah.
So maybe t-shirt ni how much?
Oh, tisho ilitoka na 6. Yeah.
Na the printing mazi, kama unaweza zoom mtu wa camera, kama mnaweza zoom mnaweza ona imebrandiwa. Uliipata na 6.
Yeah.
So ulibuy t-shirt ukaprint ama ulibuy ikiwa hivyo?
Mahali nilienda kubuy ndo nilimwambia ilikuwa plus na nini? Cost ya printing na t-shirt.
Ndio ikakuja 6 yote.
Yeah.
Yeah, alafu maybe the pants.
Oh, hizi. Hizi si pesa nyingi sana. Hizi ni zile zenye zinatokaga na 700 peke yake.
700 peke yake. Huu ni comrade anavaa long ya mia. Comrade, uko Illuminati? Okay, alafu mandege pale chini cheki shuge mshuge maicheki.
Oh, hizi nilienda hizi nilibargain. Hizi nilibargain nikaambia wacha nimpatie 35.
3500.
Yeah.
Yeah. Alafu next is Japan Karani. Japan wewe hata sitaki tuanze na juu.
Nini?
Tuanze na specs.
Hii specs. We mi si msee wa kusema ati niko na quality, unajua I can't cheat in camera.
Yeah.
Hii miwani ni mtumba, nilinunua 150.
Eh?
Nilibuy 150.
150?
Yeah.
Haina shida, bora ni yako.
Haina shida, si ndio?
Bora hujaomba mtu.
150, then hii stuff nilibuy 70 bob na nika brand na 150. Yeah, hii longi nilinunua ilikuwa 150, nikabageni ikakuwa so. Kiatu ni mtumba, nilichukua na tuso. That is real. Unajua there is no need ni buy mtumba then nikuje ni brag huku ni ati ni I'm expensive.
Yeah. Ati oh, ni ya duka sijui nini ya.
Yeah. Na kitu mi na recommend wase, unajua kitu moja. Don't go for this ni expensive clothing. Unaona? Hii this juu na unajua hii mtumba watu wanaletaka mtumba then wanaosha sijui wana perfume then wanapeleka kwa boutique. Then wewe unaenda kununua mtumba imewekwa kwa nyumba. Unaona? Heri tu si uingie tu street uchukue tu kiatu yako smart hapo na at cheap prices. There is no need. Yeah.
Yeah. Alafu this another important section of my show.
Yeah.
There is somebody out there who is willing one day ameingia Twitter maybe jana usiku ama at this moment kuna mtu asha join Twitter na he's like, kuna matweep hapa nje, I want to be like a very very influential tweep, but kuna advice lazima umpe.
Yeah. Kitu ya kwanza inakuanga kuwa wewe, be you. Wewe unataka ni either ujue ni kitu unataka kufanya. Do you want to be influential ama unataka tu kuwa na account? Unajua kuwa na account na kuwa influential ni vitu mbili tofauti.
Maybe unaweza explainia wasee waelewe.
Yeah. Kuwa influential ni ile kuwa na power, maybe at least umesema wewe ni influential. Client anakupatia kazi, anakuambia mi natoa ngoma kesho. Hii ngoma nataka unipatie 20K views. Na maybe ni yule msanii mwenye ajulikani na watu. So inamaanisha na depend kwako kupata views. Na umesema wewe ni influential. So inamaanisha ukipost na uambie watu waende wa check hiyo vida, wataenda juu you are influential na watu wanakutrust. Being influential ni ile kuwa na power ya kudrive watu, na inamaanisha pia watu wanakutrust, ukiwaambia hii kitu iko fiti watafanya.
Yeah.
But sasa unaweza ukakuwa tu umegrow, kuna watu wengine wanaamwanga ati mimi na grow kama catfish. Una grow kama catfish account. Una grow kama catfish, umefikisha 200K followers.
That was influential.
Ndo sasa tunaamua una change jina ya account unaleta kwa jina yako. Sasa hiyo watu wakujui, watu wanaona tu account ni kubwa but watu wakujui. So inamaanisha ukiwaambia watu wafanye kitu fulani, hawatafanya.
Hawatafanya.
They don't know you, ndio account ni kubwa. Yeah.
Alafu Japan, kuna kajama fulani huko nje kanataka kuingia kwa mneti sahii, ama kameingia already ama kanaingia hii masaa na kanadai kakue big fish. Mwambie advice.
Mi advice naweza patia msee, si rahisi venye watu wanafikiria. Si rahisi. Unajua kuna mtu akiingia, kuna watu, people are different. Mtu akiingianga media anataka maybe entertainment, education and such stuff, unaona? So as much as possible mtu tu uko creative. Creativity ndo unaona, ndo watu wana following, unaona? Na creativity haidealingi hata na, unajua sasa huko social media watu wanakufollow, then they form in their minds you as a brand, unaona? For example, unaweza pata msee wa primary school mwenye tuseme mtu aliacha primary school na kuna mtu wako campus. Both of them are driving nini, they are driving their influence in social media. Unaweza pata hata mtu mwenye wa primary ana drive watu more than ule wa campus, unaona? Creativity is something very very different. So the best thing mtu anaweza fanya, be you, kuwa original you. Maybe kuna creativity yako iko as in iko unique, na hiyo ni creativity ndo itakuboost. So watu wakuwa creative. Alafu kitu ingine, usiingie social media ku waste time nayo sana. Kama uko na dream ya ku sell your brand, go and sell your brand. For example, me Japan Karani is my real name.
Yeah, mi niliingia huko with nia na nikasema na build hii jina inaitwa Japan Karani. Alafu kitu ingine, unajua ukiingia social media then ujiite majina sijui unajiita magoti ya panya, unaona such stuff. Ati sijui what.
Maziwa ya mende.
Unaona kitu kama hiyo? Kitu kama hiyo haitakufanya, haitakujenga, unaona?
Aha.
Utakuwa tu umeenda ku waste time social media. So for me, mtu akifungua sahi parody account, that is me, ananijengea jina. Shida tu ni ile stuff mtu akiingia aanze kupost vitu mbaya mbaya.
Oh.
Alafu tena mtu ki apply this stuff inaitwa verification, unaweza pewa kwa urahisi kama it's original you. Yeah, ukipeana ID waseme this is the identification, this is the person, the real person, unaweza pewa verification so easily. So mtu ukiingia social media leo, uangalie kitu inaitwa content.
Yeah.
Yeah, unajua unaweza fungua YouTube na una content.
Yeah, content.
O, alafu unaanza unajua sasa kitu mimi sipendangi sana, unaanza kuforce msee. Naambia si unichapa mi subscription, sijui follow me on that, me don't follow you. Nikiona content ni tamu, mi nakufollow automatic. Yeah, drive people by your content, not you forcing them to subscribe. Utakuwa na followers wengi but there is nini, si influence, as in engagement iko chini. So that is my advice.
Yeah. Alafu Prince, kuna kajamaa fulani maybe kako pale nyumbani na kako na parody account, kanangoja siku moja kachange jina. Kamefungua parody, kamegroisha parody. Okay, watu wa parody tunawajua, hadi siwezi wataja though nawajua wengi wenu, kwanza nyinyi mabeshte wangu. But leo lazima tuwape ni ka warning ama
Hii itakuwa sijui warning ama advice.
okay, hebu ambia kwa mtu kako na parody pale nyumbani.
Kama uko na parody ya mtu, yo umejiamulia you don't want to be you, unataka kuwa mtu mwingine. Wewe umeamua kurun parody ya celebrity. Kama ni parody ya celebrity, we tweet na vitu inaendana na ule celebrity. Wewe umetaka kuwa parody, issue yako si kuwa influencer. Kama unajibamba kuwa parody, tweet clean, vitu clean kumuhusu. Cause pia naye ukichafulia mtu na unajua naye anakasirika.
Yeah.
Na wanakutrace, wanakupata, wanasema huyu msee ananichafulia jina sana. Unajipata uko kwa mashida. Lakini kama unataka kuwa wewe sasa, achana mambo na parody.
Yeah.
Kuja na content yako, be you. Yeah.
So ladies and gentlemen, that was my time hapa ndani ya show yangu. No, it's not a daily show, but I try as much as possible to do interviews anytime I get time. Yeah, so you can I want to remind you guys, your subscribe button. Ambia watu wacheze na subscribe button.
Chezeni na subscription button. Alafu spoken word zangu bado ziko. Sio najua pia naweza nikaamua acha niwaache na moja at least msi.
By the way, how can I forget such? Hebu pigia watu maline mbili tatu.
Every time I look in her eyes, I see myself smiling. And every time I see her smiling, ni kama you trigger my smile, that's why huwa na smile back. But whenever I see her sad, me feel like saying, okay, I'm sorry. Maybe I'm the reason behind the sad face. See, this is a woman that I fell in love with her since I was young, but till now she has never break my heart. See, this is a woman that I fell in love with her at a tender age, but till now hajawahi nitenda na relationship yetu si ka tender, so don't expect it izimike. See, this is a woman tamuintroduce kwenyu as mama. Sinajua hajawahi kunywa chrome, but genie ya patience, hard work na persistence nilitoa kwake. I love you, mama.
Safi, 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 safi. Japan Karani, maybe unaweza tupia kajoke kamoja. Unajua mafresha walikuja.
Ka joke. Mi joke sasa, joke, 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 joke. Niseme njia fresher.
Mafresha wamekuja.
Hey, by that, unajua kupata soulmate si mchezo venye watu wanaona.
Aha.
Hadi kuna fourth year fulani nimeona na notebook ako orientation.
Fourth year na orientation.
Ndo ajifanye fresher ndo aangukie msee.
Aha.
Kupata mtu si rahisi.
Haikwangi rahisi.
Ah, haikuangi rahisi.
Yeah.
Ukipata mwenye umempata you keep. Kubaya, ni kubad.
Alafu Prince Raymond, niliona pale nini pale Twitter kuna jamaa anaitwa Mr.
Yeah.
Right alikuingilia sana some 2 days ago, alisema wewe ni fourth year na uko ulikuwa unatafuta ni orientation.
Unajua nilipatana na hiyo tweet ya huyo kijana anaitwaga Mr. Right.
Mr. Right.
Oh, so nikashangaa kwanza huyu ni nani anani attack, so nikaamua acha ni confirm account, nikaona oh, huyu ni Mr. Right, nikaamua acha nisome bio yake. Nikasoma bio nikaona kumbe ni student wa MUST. Oh, nikaona kumbe anakaa mtu familiar. Oh, nikajua huyu ni kama ni mtu.
Oh. Hata si ati mtu unajua, ndio ulimjua hiyo day.
Ndio nikamjua ile day.
Aha.
Nikasema wacha pia mimi niangalie nini anapost. Nikaona pia ni kijana anajituma, ako na bidii.
Lakini sasa mimi nikashangaa yeye naye alikuwa anafanya nini. Mimi nilikuwa nimekuja kuangalia kuna mastude ma first year walikuwa wameni text wananiambia, "Oh Prince, tunapenda story zako." Mwingine, "Oh Prince, pia mimi nataka kuwa poet, nataka kuwa mtu kaa wewe."
Yeah.
So nikaamua, si wacha nikuje niongeleshe. At least unajua ni ile ukiongelesha mtu, at least atafeel yenyewe mse at least amenipea, ameni encourage, amenipea motisha na nitapush so hard. Yeah.
Yeah, alafu ile lazima nikwambie on camera. Inaitwaje? Hiyo day nilipatana na Mr. Right bana. Mr. Right alisema huko ndani umewakunywa. Upatikani, unatafutwa upatikani, Prince hapatikani. Ni kweli?
Unajua, mi nakuanga kijana, wacha niseme nakuanga kijana mcool, kijana mpole, kijana mzuri, kijana mhumble. Si kuwakunywa vile. Unajua watu wanaweza kasema unakunywa. Sasa pengine anasema kuwakunywa ati pengine unajua unaweza pengine anasema kuwakunywa mimi ndo na anaweza kasema mimi ndo natafuta huko Kisununu.
Si umesema wewe ni answer. Si ulisema
Wa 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 wa. Aki hope hamjasikia hiyo.
Hasa ni ile tu kuwa na watu. Unajua watu wanapenda vitu unafanya. Yeah. Kama mtu anasema huyu boy napenda piece zake, napenda mistari, huyu boy ana rhyme, napenda sauti yake. Ako na sauti nyororo. Yeah.
Na maisha nyororo pia.
Na maisha nyororo.
Japan.
ni aje?
Right now hapa hii shule mzima umetake over. Unajua sahii hata tukiweza tembea na wewe tuende pale kwa LBB, people will be like, that's Japan Karani, acha tu nimgote. Una feel aje kuhandle hiyo ako kafame?
Mi sasa mi story na fame is so different. Fame, unajua fame imetokana na watu wamependa content yangu, maybe my thoughts, stuff kama hiyo. So kitu kama hiyo mi sioni kaa inaweza interfere na maisha ya msee. Kama kuna tu maisha yako original, mtu usichange maisha yako juu umejiona celeb ama uachane na demu wako juu umejiona unakunywa mademu wengi. Mi sionangi. Kuna tu maisha ya msee na kuna social media. Yeah. Kwa ground do nini sana do, msi overdo ya.
Juu vitu zikuwa different. Waambie watu kwa ground vitu ni different.
Ukiona unakunywa mademu wengi, that is isifanye uachane na demu wako.
Kwanza hiyo inamaanisha uko cheap.
Kuna hati yako. Kuna hati yako. Kuna hati yako, unaona? Hivyo.
Yeah, so mazee, since I started the interview till now, I've not told you. Mimi na Prince, we are very much alike. Ambia unaitwa Prince, naitwa Prince.
Anaitwa Prince, anaitwa Prince.
Unafanya poetry, nafanya poetry.
Is a poet, I'm a poet.
Tuko most wote. We are in the same institution. Yani hapo tu, hapo tu.
Tofauti ni kwa maziwa.
Hapo tu.
Mi napenda maziwa.
Na mi napenda ile kitu. Kila mtu ako na hata sifai kuongea. So till next time mazee, welcome back to my show. You can always hit the subscribe button, unaweza like, unaweza comment, utuambie how you felt about my show mazee. My name is Prince, lakini nini yangu iko hapo chini, just subscribe man. Till next time, peace. Ambia watu goodbye.
Goodbye, tuonane siku zingine.
Japan, ambia watu tunafunga.
Patane.
Kabisa. Peace out.